Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, Zari ameweza kuiponda na couple kati ya Diamond pamoja na Zuchu na kuita couple ya mchongo, na ameweza kuita hivyo kwa sababu the way ambavyo wapo pamoja Zuchu pamoja na Simba inasemekana kwamba ni mchongo tu, ni mchongo. Hii ikiashiria ni kwamba inaonekana kabisa kwamba michongo iliyopo mjini, kwa mfano madili mbalimbali, manake sio couple ambayo imenyooka, ni couple ambayo kwa namna moja ama nyingine ni ya uongo, manake imetengenezwa, imekuwa created kwa ajili ya kupiga hela na wamekuwa created kutengeneza pesa. Kwa mfano ukiangalia usiku wa Zuchu, tunaona waliweza kufanya show, lakini pia tunaona hata uzinduzi wa 4, tunaona kwa namna moja ama nyingine ulikuwa ni uzinduzi ambao ulikuwa ni kutengeneza pesa ndefu sana. Sasa kupitia timu yake Zari, ambapo ni Zari na Nation Backup, wamesema kwamba backup, akasema drop love for them. Nataka kujua wangapi wanaipenda hii couple ya mchongo, kwamba how many people, watu wangapi ambao kwa namna moja ama nyingine ni kwamba sasa baada ya kuita couple ya mchongo, kama unavyojua kabisa kwamba mchongo, madili au sio kama hivyo. Sasa mmoja akaandika kwamba me I like them as long as it's not the witch I'm okay, kwamba mi niko fresh kabisa na wao, hata kama sio uchawi lakini mi niko okay. Msema then drop the heart for them, au sio? Mwingine sema acha kutulazimisha. Mwingine anasema kwamba love them but feel sorry for Zo in the same time you know Papa is player. Kwamba love for them, kwamba unaweza uka drop penzi kwao, lakini kwa namna moja ama nyingine ni kwamba namuonea huruma sana Zuchu, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine Zuchu tunamuonea huruma kwa sababu hajui kwamba Diamond ni player. Player means kwamba ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine ni mtu ambaye anacheza sana madem na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba ndio hivyo inavyojulikana kwamba Diamond ni player. Ameachana na kwa mfano Zari, ameachana na Hamisa. Tunaona baada ya kuachana Zari na Hamisa tuna akaja kuwa na Tanasha, au sio? Lakini pia sasa hivi yuko na Zuchu. Kwa hiyo inabidi awe makini sana, kwa sababu siku atakapogundua kwamba Diamond ni player, atakuja kujua kitu kinachoendelea. Kwa hiyo ni kama wanampa onyo, wanampa warning, kwa sababu kwa jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda ni kwamba Zuchu kama Zuchu ni kwamba hafahamu chochote kuhusiana na Diamond. Kwa siku akija kugundua, basi nadhani atakuwa amejifunza kitu. Mwingine sema ni kama yuko uncle wake yule mtoto wa Esma mkubwa, kwani ni kweli couple. Mwingine tunaenda mziki wao hiyo mikapo hapana. Mwingine anyway I like the couple not the witch, kwamba mimi napenda couple lakini so the witch. Mwingine sema kwamba mimi niwe mkweli, sipendi tena. Au sio? Ukisema kwamba kwa namna moja ama nyingine haikubali kabisa hii couple. Kwa jinsi inavyoonekana ni kwamba Zari na timu yake nzima ni kama hawajamkubali Zuchu kabisa. Wanasema kabisa kwamba ipo siku atajuta. Kwa mfano leo kusema kwamba Zuchu kama Zuchu ni kwamba anatumika kwa kiki, lakini siku akija kurealize kwamba anayoyafanya kwa namna moja ama nyingine yatakuja kumkosti baadaye. Ni kitu ambacho atakuja kujutia baadaye, kwa sababu kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba bado hajajua Diamond ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo anatumika kwa kiki, lakini mwisho wa siku atakuja kuumbuka, au sio? Na inawezekana ikawa ni hivyo, kwa sababu ukiangalia hata Tanasha walifanya vitu vingi sana, walienda kupati, waliweza kufanya vitu vingi sana. Lakini kwa sasa hivi tunaona ni kama wameachana, au sio? Kama mmoja wao anakuambia kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba waliachwa wapenzi wazuri, warembo, watoto wazuri, watoto wakali, kwa mfano Zari, Hamisa. Kwa hiyo Zuchu haingii kabisa kule. Yaani level walizonazo wale pale ni level ambazo ni nyingine. Kwa hiyo wameingia katika naweza kusema kwamba kwenye race na watu ambao kwa namna moja ama nyingine hawaendani. Hawaendani. Kifame, nazungumzia fame kama maarufu, nazungumzia kwa namna moja ama nyingine ile exposure.
au sio, mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Kwa yeye pale WCB wanamsaidia kwa namna moja ama nyingine, au sio, wamemsaidia kuweza kufikia yale malengo yake, au sio. Mmoja anasema mpaka wameanza kufanana, means kwamba Zuchu pamoja na Diamond washaanza kufanana. Mwingine anasema kwamba ya mchongo, sawa, ubarikie na mchongo wako. Mwingine anasema kwamba Papa alisemaga hawezi kummeri mwanamuziki, itakuwaje? Mwingine anasema kwamba ya Mungu mengi, akajibiwa hivyo kwamba kuna siku ambayo Diamond aliweza kusema kwamba kamwe Asilani hatakuja kudate na kwa hiyo hawezi kumeri mwanamuziki, labda pengine mwigizaji, wasanii, kwamba hatakuja hata siku moja kuja kummeri mwanamuziki. Kwa hiyo mwanamuziki kama mwanamuziki Zuchu ni kwamba itakuwaje? Haya, mwingine anasema kwamba najilazimisha kuipenda lakini wapi? Haya, mwingine anasema bado moyo umegoma kukubali, sijui wafanyeje ili niamini. Kwa maana yake ni kwamba wengine bado hawaamini kwamba hawaamini.
Hiyo tunaona wameweza kumponda Zuchu pamoja na Diamond kwamba ni couple ya mchongo. Sasa una maoni gani kuhusiana na hili mpenzi mtazamaji? Naomba udondoshe maoni yako hapo katika upande wa comment section hapo chini. Uniambie kwa namna moja ama nyingine, inaonekana kabisa kwamba hawajapendezwa naye. Na kuita couple ya mchongo maanake ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ni vitu ambavyo wenyewe wanaona kabisa kwamba haviingii akilini hata kidogo. Au sio? Na ukitazamia kabisa ni kwamba Diamond ndo kwanza kamtoa Zuchu kimasomaso kwenye mziki, na inaonekana kabisa kwamba mpaka kuja kuwa na mahusiano naye ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimeweza kuzua gumzo sana. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media.